Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Dulla Makabila, mzee wa pita huku. Bana, ngoma imetrend na imeenda viral. Tunaona maswala ya kuingia trending kwa siku 6 namba 1, alafu ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea kwenye industry ya Singeli. Hii ni mara ya kwanza tumeiona Dulla amefanya hicho kitu, amefanya mapinduzi kidogo. Tumezoea kuona nyimbo tu za hip hop, tumezoea kuona Bongo Flava zikiwa ziko trending, lakini kwa mara ya kwanza kabisa Dulla amepindua meza kibabe. Dulla, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Nikupe pongezi ndugu yangu. Kuingia trending sio kitu kidogo.
Shukrani sana. Tunajaribu kupambania muziki wetu.
Dulla, kutokana na hili ambalo lilifanya ngoma ya Pita Huku imekuwa trending, ni kipi ambacho ulikifikiria kabla hujaitoa ile ngoma? Idea, the way ulivyoandika, kuna mtu labda alikusaidia kukupa idea ile ngoma?
Kwanza sijawahi kusaidiwa, sijawahi kuiba shairi la mtu. Sijawahi hamna ya mtu yoyote aliyewahi kushiriki mimi. Kila wimbo ninaotengeneza ni akili yangu mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ili ni mimi mwenyewe, sikuwahi kusaidiwa na yoyote. Umeona, na mpaka imefika trending namba 1. Ni ina maana kwa kwanza najipongeza mwenyewe kwa sababu kwenye Singeli haikuwahi kutokea. Mara nyingi tunaona kwenye Bongo Flava, na ukiona Singeli imekaa namba 1 trending, unajua basi ni msanii wa Bongo Flava ndo ameimba Singeli, aidha kama Rayvanny, Diamond au Harmonize au Alikiba ndo itakaa pale trending, au msanii wa Bongo Flava kaimba msanii wa Singeli, yani kaimba na msanii wa Singeli. Lakini sisi kama sisi kwa msanii wa Singeli yeye mwenyewe haikuwahi kutokea, ndio kwa mara ya kwanza imetokea kwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tumewakodisha watu ili watuvushie muziki wetu, jambo ambalo tuna uwezo wa kulifanya na linawezekana. Na ndio maana hata hii nyimbo ilivyokuwa kubwa kwa kiasi hicho, mimi nimefurahi, nimeona kuna heshima itaongezeka kwenye kwa upande wetu sisi wa Singeli.
Okay. Sawa. Mziki wa Singeli unaenda viral kwa sasa hivi, na nakumbuka kama kuna msanii mmoja msanii wa hip hop alizungumza kuhusiana na mziki wa Singeli akasema mmefanya vizuri sana na mnaendelea kufanya vizuri, mnaendelea kutangaza. Tumezoea kuona wasanii wawili tu wakisafiri kuelekea Kenya, India kufanya show. Kiupande wako Dulla, tunatamani kuona ukifanya nje ya Tanzania. Hatutegemei kukuona tena ndani ya Tanzania kwa sasa hivi. Mashabiki wanatamani kumuona Dulla akienda nje ya Tanzania kutangaza mziki wa Singeli kama wengine wanavyofanya.
Movement zipo na zinapangiliwa, huwezi tukakurupuka tu ukaenda kufanya show, no. Kuna vitu lazima viwekwe sawa, kwa sababu kuna process kidogo huwa zinachukua time. Haiwezi kuwa rahisi hivyo kama unavyoenda vile, unavyoenda labda Morogoro au labda wapi Arusha, umeona. Kwa hiyo hata nilivyoenda Turki ilichukua muda mpaka jambo likakamilika. Kwa hata hivi pia tunajipa muda then tutafanya, lakini kwa show za nje zipo
Okay. Na tuzitegemee kwa wingi sana.
sana tu.
Okay, sawa. Pita Huku imekuwa viral sana na ilikupelekea mpaka kuitwa BASATA. Watu wakawa wanajaji, kila mtu akawa anazungumza lake. Tumeona wengine wamekupongeza, kwa asilimia kubwa ya wasanii wamekupongeza, lakini tumemwona Mwijaku amecrash kutokana na lile. Hili linapelekea nini? Kuna tatizo kati ya Dulla na Mwijaku ama ni vile tu yeye maelezo yake yalikuwa vile kwa upande wa ngoma yako alivyoiona?
Mwijaku ni mtu wa kumwataki kila mtu. Kwa hiyo Mwijaku wala usishangae. Sawa, Mwijaku ndo mtu pekee ambaye anaweza akasimama mbele za watu saa 7 mchana na kuambia sasa hivi ni saa 9 usiku. Yaani Mwijaku yuko hivyo. Siongee kwamba namdharau vipi. Yaani Mwijaku anaamini kwenye yeye. Yaani alichokisema yeye ndio hicho hicho. Si umeelewa? Ya, kwa hiyo Mwijaku mimi hata akiongea naweza nikasema sitakiwi kumpinga wala sitakiwi pia kumkubalia vile vile. Lakini ninachotakiwa tu kwamba nimwache aamini juu ya kile ambacho anakiamini. Mwijaku ndo mtu pekee ambaye ana uwezo wa kubishana na ukweli. Si umeelewa? Yaani ninapokuambia Mwijaku saa 7 mchana anaweza kukwambia saa 9 usiku na ni kweli. Mwijaku yuko hivyo. Kwa hiyo mimi sishangai. Hata nilivyoona nilicheka tu nikasema Mwijaku na maana yaani anapendaga tu kuwaga against na watu. Ndio alivyo mshikaji yule.
Okay. Na yale maelezo yake uliyapokeaje kiupande wako?
Mimi sikuyapokea kwanza, hata sikuyasikiliza. Kiukweli sikumzingatia kabisa. Sikumzingatia na namjua ikoje, kwa hiyo ni brother ambaye ndio yuko vile, kwa hiyo tunaishi naye kama ambavyo yupo.
Okay, sawa.
Pita Huku ni moja ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri, inaenda kufunga mwaka vizuri kwa mwaka wa 2022. Na kuna characters mule ambao wameigiza kwenye Pita Huku, wengine ambao walikuwa wanapita ule mlango ambao sio wa moto, wengine wa moto. Moja ya pati ambayo ilizua maswali mengi sana, lakini pia wengi walikuwa wanajiuliza yule amelipwa pesa kiasi gani, ni pati ya Agrey. Agrey ilikuwa vipi kumrahisi kucheza, ilikuwa rahisi vipi kumshawishi kucheza ile pati, lakini pia Agrey ni pesa kiasi gani umemlipa kuweza kukubali kucheza ile pati?
Gray ni mwigizaji, amelipwa pesa kama ile aliyotaka yeye amepewa, lakini pia sikuona ugumu sababu mimi na Gray ni watu ambao ni washikaji, hata wao wenyewe washanitumia sana kwenye mavibao kata yao huko mwanzo ni wakati najitafuta. Kwa hiyo hata nilimwambia na jambo langu kwa mara ya kwanza haikuwa kazi kunisupport. Yeah.
Okay. Asilimia kubwa ya wasanii wamekusupport kwenye ngoma yako, hata kipindi ambacho unaitwa Basata, wengi walikuwa upande wako kidesign kama walikuwa wanakutetea. Tulitegemea labda msanii kama Diamond angekusupporti, though nimeona pia screenshot yako ikionyesha kuwa nyimbo yako ipo namba 1, ya pili ni ya Diamond Chitaki. Kidesign kama niliona kama ulikuwa proud kuwa uko juu ya Diamond. Hii imekaaje?
No, sio kwamba yani, sio kwamba unajua ilivyo ni kwamba Diamond anaweza asisupport. Sasa kwa sababu mtu mwingine anaweza asiseme kwa mdomo, lakini akaonesha tu kwa, yani anaweza asiongee yeye, lakini ukaja kwa sababu mshikaji ana tatizo. Kwa sababu gani? Mimi Diamond yani hakuni face kwamba bwana Dulla ulichokifanya umepatia, au Basata mnazingua, kuna 1 2 3, hakuna, hakufanya hivyo. Sawa. Lakini kitendo tu cha yeye media yake kupiga nyimbo yangu ina maana tayari ananisupport. Umeelewa bwana? Sio lazima apige simu aongee. Mimi naamini katika hilo kwanza. Sijajua kwa watu wengine wanaichukuliaje hii. Alafu hata mimi kuwa pale trending namba 1, Diamond kuwa namba 2 ni kitu kizuri, na mimi hata yeye mwenyewe pia anakifurahia. Kwa sababu yeye mwenyewe pia yupo katika pia harakati za kusupport muziki. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo. Mimi kwa upande wangu nimefurahi, nimeweka rekodi ambayo haikuwahi kuwekwa, na hata kama nakufa kesho pale na kwa nimeweka rekodi ambayo wasanii wa Singeli wenyewe wengi wamepost ile nyimbo. Umeona bwana, umeona kabisa da blaza yani kuna namna umetuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nimekuwa proud kiukweli. Nisiwe mwongo. Yeah.
Okay. Harmonize alikuwa ana show jana na ilifanikiwa pale Warehouse Masaki. Kabla ya show yake alikuwa akiwatagi wasanii waweze kulipia meza milioni 2, milioni ngapi. Hakutaka hata msanii mmoja aje pale for free, na akasema kuwa wasanii ambao hawatalipia au hawatamsupport hataongea nao kabisa. We Dulla ni msanii mwenzake pia, kwa kauli ile ambayo Harmonize aliisema ilikuwa ni sawa. Na kwa nini unacheka kwanza?
Kumbe aliongea hivyo. Konde bwana vituko. Unajua nimecheka sababu gani? Yaani kaongea kitu cha ajabu sana, ni kama mtu ambaye nikampa kasusa. Umeelewa zile? Mimi sijui, si serious nakwambia sijui, ila nakumbuka nilikuwa na chat naye DM, akaniambia nunua meza, acha maneno. Yaani Konde ana vituko sana. Kiukweli sikutegemea kama angeongea neno kama hilo. Bwana, kiukweli Konde mimi acha nijitetee. Ndugu yangu mimi nilikuwa zangu mkoani, nilipata show, tena show ya wanajeshi. Ndugu yangu, wanajeshi wenzio. Kwa hiyo utanisamee ndugu yangu, ila next time jambo lolote nitashiriki, na sio tu lazima ya show. Na sasa nikaja pale Konde Gang nikaimba tu hata bure tu. Yeah.
Okay. Mimi nimeona comment yako kwenye page ya Shamsa Ford. Shamsa alimsifia sana Nay na my ex wake ambaye akawa anasema sijui na nini na nini, mwisho wa siku akamuita cousin. Kwa upande wako nikaona umeposti na ukasema nikiwa kama mdogo wake wa mwisho kabisa na Nay True Boy. Shamsa naomba mrudie tu kaka yetu. Unahisi Shamsa anaweza kurudiana na Nay ikiwa Shamsa yuko kwenye mahusiano mapya?
Kwa na mahusiano mapya? Si hatutambui. Kwa sisi hapa hatutambui. Kwa sisi hapa watu wa Nay hatutambui. Labda wewe ndio uniambie bwana Shamsa na mahusiano haya. Kiukweli mimi sijui. Umeona? Sijui, na mimi nikamwambia tu bwana Shamsa nikiwa kama mdogo wake Nay, sawa. Mrudie tu. Umeona babu. Mimi mwenyewe kiukweli mimi nafurahi nikiwaona wako wote. Sawa bwana, nafurahi. Na Nay mpaka unaona anamuongelea mazuri Shamsa kila engo kila engo, na maana kabisa Nay anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana shida. Hata kama kulitokea na tofauti utaliteleza tu kibinadamu. Kwa hiyo Nay namjua ni Nay, yani utemi wake tu kwenye manyimbo nini huko akivua mashatu namuona kama ile Nay ni bonge la fala kakaangu yule.
Kwenye masuala ya hapa, wewe unamjua Nay, unamsikia. Nay ana shida. Yaani Nay nasemaje?
Na hii apishani na Dulla.
Mimi mwenyewe kwenye mambo haya nakaza, sio Nay.
Sio ne.
Nay kwenye mambo haya, Nay ya kazi hata kidogo.
Okay.
Ya.
Sawa. Dulla, mimi nataka utoe maelezo kwenye hili hapa. Tulimwona Mkali amepata ajali and then wewe ukapost ukatoa comment kama sikosei. Ukaandika njiwa mmoja sijui wawili ningekuua sijui na nini, umeelezea maelezo fulani hivi kutokana na yani kama umemwataki fulani hivi. Kuna ukweli hapa kati kwamba kati yako wewe na Mkali kuna kaugomvi fulani hivi, ndio maana ukaamua kumchinjia njiwa ili mradi apate ajali asubuhi.
Siwezi kumsababisha ajali bwana. Mkali mimi ndugu yangu, Mkali nataniana naye sana. Mkitaka hivi sasa nitakupa system Instagram, maana kila ninachokifanya nyinyi mnakichukulia serious. Mkali mimi ndugu yangu alipata matatizo kweli, mimi mwenyewe nilishtuka, ila kiukweli kabisa siwezi kumsababishia ajali Mkali wenu. Kwanza mimi na Mkali wenu wapi na wapi? Japo sisi wote wayao ndio, lakini mia yule akili hana. Yaani Mkali mbali na kuchekesha, maisha tu ya kawaida ukimtoa nje ya kamera Mkali hana akili. Sio, naelewa vizuri. Sasa unamlogaje chizi?
Sasa inatosha msanii. Sawa.